لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات ربي وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار، وصلوات ربي وسلامه عليه ما تقلب الليل والنهار. عباد الله، أوصيكم ثانيا كما أوصي نفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته، فلقد فاز ونجا المتقون. قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. أيها المسلمون عباد الله، اعلموا بارك الله فيكم أن سعادة العباد ونجاتهم يوم المعاد في اتباع هدي خير العباد، في اتباع هدي خير العباد صلى الله عليه وآله وسلم. قال سبحانه: ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Ndugu zangu katika iman, tambueni kwamba maisha mema ya wanadamu katika hii dunia na kufaulu kwao siku ya Kiyama kupo katika kumfuata Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allah anatuambia ndani ya Qur'an, waman yuti llaha wa rasulahu, na yoyote atakayemtii Allah na akamtii mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, faqad faza fawzan adhima, kwa hakika huyo atakuwa amefaulu ufaulu mkubwa. Huu ni utangulizi ambao unabainisha kuwa kufaulu kwetu duniani na akhera ni pamoja na kufuata sunna sahihi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na wema waliotangulia walifaulu na kufanikiwa kwa kuwa walizipa kipaumbele, walizipa thamani sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fakanu ya'maluna biha li'annaha sunna wa nahnu natrukuha li'annaha sunna. Wema waliotangulia walikuwa wanazifanyia kazi sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kwa kuwa ni sunna. Walitambua umuhimu wa sunna, nafasi ya sunna. Lakini sisi tunaacha kuzifanyia kazi sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa kuwa ni sunna, kwa sababu hatutambui thamani ya sunna, hatutambui uzito wa sunna. Ndio maana tunazipuuza sunna na tunasema kwamba hii ni sunna tu. Sunna hiyo hiyo ndiyo ambayo ilimpindisha mgongo Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Sunna hiyo hiyo ndiyo iliyomfanya Umar ibn al-Khattab kuwa mkali. Sunna hiyo hiyo ndiyo sababu ya kumwagwa damu ya Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anil jami'. Hawa ni mifano katika wema waliotangulia ambao walipambana kuzisimamia na kuzinusuru na kuzitetea sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ayuha almuslimuna ibadallah, hakika kushikamana na sunna na kumfuata Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni moja kati ya misingi miwili tulioachiwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Aliwahi kusema alayhi salatu wassalam, mimi nitaondoka duniani lakini nitawaachia vitu viwili. Yoyote ambaye atashikamana na hivyo viwili asilani hawezi kupotea. Kitab Allah wa sunnati, kitabu cha Allah na sunna zangu mimi, yani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio maana wema waliotangulia wana maneno mazuri yanayotuhimiza tuzienzi sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na tutambue kwamba kheri yote ipo katika kuzifuata sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Anasema Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, al-iqtisad fi sunna ahsan min al-ijtihad fi al-bid'a, kubaki na kichache ambacho ni katika sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni bora zaidi kuliko kuwa na kingi ambacho hakijathibiti katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ibn Rajab al-Hanbali alayhi rahmatullahi ta'ala, naye ana maneno yake mazuri aliwahi kuyasema yanayowahimiza wana sunna kushikamana na sunna. Qala alayhi rahmatullahi ta'ala, waman sara ala tariqi rasuli sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hakika yoyote atakayeshikamana na mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fa innahu yasbiqu man sara ala ghairi tariqihi wa in ijtahad, huyu atamtangulia yule ambaye atafuata sunna zisizokuwa za Mtume alayhi salatu wassalam. Hata kama huyu ambaye atashikamana na sunna zisizokuwa la Mtume alayhi salatu wassalam atakuwa na kingi kuliko huyu anayemfuata Mtume alayhi salatu wassalam. Man sara ala tariqi rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa in iqtasad fa innahu yasbiqu man sara ala ghairi tariqihi alayhi salatu wassalam wa in ijtahad. Ayuha almuslimuna ibadallah, hakika ukweli ni kama alivyosema Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, ma min amin yati ala nnas, hakuna mwaka ambao utawajia watu illa amatu fihi sunnatan wa ahyau bid'a, isipokuwa ndani ya mwaka huo kuna sunna wataiua na kuna bid'a wataihuisha na kuisimamisha. Hatta tahya albid'u wa tamuta sunan, mpaka itafika wakati sunna zitakufa, sunna zitapotea na bid'a zitasimama na zitashabikiwa. Maana ya maneno haya ya sahaba huyu mtukufu wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni angalizo, tutambue na tuelewe ya kwamba muda tutakaoacha kuifuata sunna yoyote ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ni lazima sehemu ya sunna ile tuliyoiacha itaingia bid'a, tutake tusitake. Maana yake kama kuna sunna unaitambua na unaweza kuifanya, ifanye. Usipoifanya ni lazima ile sehemu ya sunna utatumbukiza bid'a. Wema waliotangulia walikuwa wana hirsi, wanapupa kuzihuisha sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam kadiri ya vile inavyowezekana. Lakini sisi kinyume chake tunajitahidi kuzizika sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, mara nyingine kwa nguvu zetu zote, kwa kudharau tu kwamba hii ni sunna, nikiacha hakuna ubaya, Hii ni sunna, nikiacha haitakuwa sababu ya mimi kuto kuingia peponi. Hii ni sunna, nikiacha hakuna kadha wa kadha. Tunatengeneza sababu nyingi za kutuhalalishia kuziacha sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Lakini wema waliotangulia, hata sunna ambayo inaonekana ni ndogo, madamu ni sunna na mtu anaweza kuifanya, hakika kwake kuifanya inakuwa ni fahari kubwa. Abdurrahman ibn Mahdi alayhi rahmatullahi ta'ala anasimulia akisema, sami'tu Sufyan, niliwahi kumsikia al-Imamu Sufyan ibn Sa'id al-Thawri alayhi rahmatullahi ta'ala anasema, ma balaghani an rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam hadithun illa amiltu bihi walau marra, haijawahi kunifikia hadithi kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam isipokuwa nitaifanyia kazi walau mara moja. Haijawahi kunifikia hadithi kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam isipokuwa nitaifanyia kazi walau mara moja. Tunazijua hadithi ngapi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ambazo zinatuhimiza tufanye kheri mbalimbali, na ni kheri ambazo ziko ndani ya uwezo wetu, lakini hatuzifanyii kazi. Ipi itakuwa hoja yetu mbele ya Allah azza wa jalla? Yako wapi mahaba yetu kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Kwani ukweli wa mahaba ni kumfuata yule umpendaye. Alimamu Ahmad ibn Hanbal alayhi rahmatullahi ta'ala anasema, ma katabtu hadithan an rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam illa waqad amiltu bihi, hakuna hadithi yoyote niliyoiandika kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam isipokuwa nimeshaifanyia kazi. Fungua kitabu chake Musnadul Imami Ahmad, kina shehena ya hadithi, na huyu ndiye ambaye anasema sijaandika hadithi yoyote kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam isipokuwa nimeifanyia kazi. Alafu akataja mfano kuonyesha hirsi yake ya kuzifanyia kazi sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Qala hatta balaghani, mpaka ilifika wakati ikanifikia, anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam a'ta Aba Taibata dinaran hina ihtajam, kwamba aliwahi kumpa yule aliyemfanyia hijama dinari moja wakati Mtume alipofanya hijama. Yule mfanya hijama aliyemfanyia hijama Mtume alayhi salatu wassalam, Mtume alimpa ujira wa dinari moja. Anasema alimamu Ahmad ibn Hanbal, imamu ahli sunna wal jamaa, iliponifikia hadithi hii, a'taitu alhajjama dinaran hina ihtajamtu, na mimi nilimpa yule aliyenifanyia hijama dinari moja wakati nilipofanya hijama. Anamfuata Mtume alayhi salatu wasalam mpaka kwenye malipo, mpaka kwenye ujira. Mtume mtu wa hijama alimpa dinari moja, na mimi ittiba'an li Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam nikampa yule aliyenifanyia hijama dinari moja. Hivi ndivyo alivyokuwa wema waliotangulia, kuanzia masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na wote waliowafuata kwa wema. Nasi tunajinasibisha katika sunna na kuwa ni vipenzi wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Iko wapi pupa yetu na hirsi yetu katika kuzifuata sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Hakika sunna za kukumbushana ni nyingi, na zile ambazo tunatakiwa tuzihuishe kadhalika ni nyingi. Mimbari hii kwa khutba hii haitoshi kukumbushana zote katika sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini kama wasemavyo waliosema, ma la yudraku kulluhu la yutraku julluhu, kile ambacho hakipatikanwi chote kadhalika hakiachwi chote. Tukumbushane sehemu chache katika sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ambazo wengi wetu tumezihama na ni sunna ambazo tunaweza kuzitekeleza. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin, Wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa usalli wa usallim ala al-mab'uth rahmatan lil alamin نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول. الآية. Ndugu zangu katika imani, hakika katika alama kubwa ya mwanasunna si kuzitambua sunna tu, bali ni kuzifanyia kazi sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na huu ndio Uislamu wa sawa. Kama elimu pekee ingekuwa inatosha bila ya kuifanyia kazi elimu hii, ni nani miongoni mwetu aliyemshinda maarifa Iblis? Ni nani anayejua zaidi kushinda Iblis? Alikuwa mbinguni anamtumikia Allah azza wa jalla. Baba yetu Adam anaumbwa, anamuona mwanzo mpaka mwisho, ametutangulia katika uwepo, anajua mengi ya mbinguni na ardhini ambayo sisi hatuyatambui, lakini kwa kuwa maarifa aliyokuwa nayo ilikuwa ni sababu ya yeye kuwa na kibri na kukataa maagizo ya Allah azza wa jalla. Leo tukimtaja Iblis tunamuombea laana, Allah amuweke mbali na rehma zake. Ni kwa nini? Kwa sababu hana elimu, hana maarifa, hajui. Anajua, lakini kile alichokuwa anakijua kilimuweka nafasi gani? Je, alikifanyia kazi? Hakukifanyia kazi. Kwa hiyo inawezekana unazitambua sunna milioni 1, lakini katika hizo ngapi unazifanyia kazi? Inawezekana unazijua sunna nyingi, ni ngapi umezihuisha kwa kadiri ya uwezo wako? Idhan alqadhiya fi al-amal wa laysa fi al-ilm. Jambo liko katika kuzifanyia kazi sunna, sio katika kuzijua sunna. Naam, zijue kisha uzifanyie kazi, sio uzijue alafu zibaki tu kwenye kichwa chako. Miongoni mwa sunna tulizofundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na zimeanza kusahaulika kwa baadhi yetu, na sunna ni nyingi kama nilivyoelezea. Miongoni mwa hizo, katazo la kupumua kwenye kikombe unachokunywia maji au kupuliza ndani yake. Umekamata kikombe unakunywa maji, au hata chupa unakunywa soda au kinywaji chochote, ukawa unakunywa huku unahema ndani ya hicho chombo. Hili limekatazwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sunna ni ipi? Unakunywa kiasi, pumzi inapopanda kikombe unakiweka kando, unapumua nje ya kikombe. Amesema Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu, naha an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam an yutanaffasa fil ina'i au yunfakha fihi. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam amekataza mtu kupumua ndani ya kikombe, ndani ya chombo au kupuliza ndani yake. Na leo Waislamu tunakunywa vinywaji vyetu kwa unywaji huu. Mtu anaikamata bilauri mwanzo hadi mwisho, akiiweka hapa haitoi, pumzi zake zote zitaingia humo humo. Na wengine wakikamata kitu cha moto, chai au mfano wake, tunakipoza vipi? Uff. Hili pia limekatazwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo sunna hapa ni kuto kuhemea ndani ya kikombe chako unachokunywia maji, au kuto kupooza kinywaji chako cha moto kwa kukipuliza kwa mdomo wako. Amekataza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni nani ambaye hawezi kuifuata sunna hii? Wakati anakunywa akanywa polepole, pumzi inapopanda anaweka kikombe pembeni, anapumua kando ya kikombe. Ni nani miongoni mwetu hawezi kupooza chai yake kwa mfano kwa njia tofauti na njia ya kupuliza? Inawezekana, lakini hizi ni baadhi ya sunna ambazo zimeanza kutoweka. Wa mina sunani almahjurati aidan, na miongoni mwa sunna zilizohamwa, miongoni mwa sunna zilizohamwa ni kukung'uta kitanda wakati wa kulala. Tutataja maeneo mbalimbali katika sunna zilizohamwa. Kukung'uta kitanda wakati wa kulala. Umetoka asubuhi, umetandika kitanda chako vizuri, wakati unarudi usiku unataka kulala au muda wowote, sunna kabla ya kujitupa kwenye hicho kitanda, kikung'ute.
Haya ni maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasema, idha awa ahadukum ila firashi falyanfudh firashahu min dakhilati izari, au kama qala alayhi salatu wassalam, mmoja wenu anapoelekea kwenye godoro lake, kitanda chake, sehemu yake anayolala, falyanfudh firashahu, akung'ute kitanda chake, akung'ute godoro lake, bidakhilati izarihi, kwa kutumia sehemu ya ndani ya shuka yake. Maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wanachuoni wameeleza ila mbalimbali ni kwa nini Bwana Mtume kalielekeza hili. Huenda juu ya kitanda kumeingia wadudu wa aina mbalimbali ambao huwezi kuwaona, huenda kuna hili kuna lile, lakini mwisho wa siku hii ndiyo sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa minas sunani almahjura, na katika sunna zilizohamwa, kafu sibyan anil khuruj awwal al-layl, kuwazuia watoto wasitoke nje pale usiku unapoingia. Bwana Mtume amekataza kwamba usiku unapoingia, unapoanza kuingia usiku, katika maelekezo ya Mtume alayhi salatu wassalam, kama ilivyokuja kwenye hadithi ya Jabir ibn Abdullah radhiyallahu ta'ala anhuma, idha kana awwalu al-layl fakuffu sibyanakum fa inna ash-shaytana yantashiru hina idhin fa idha dhahaba shay'un min al-layl fakhalluhum. Usiku unapoanza kuingia, giza linapoanza kuzama, fakufu subyanakum, wazuieni watoto wenu wasitoke nje, wasizurure muda huo. Fa inna shaytana yantashiru hina idhin, kwa sababu muda huo ni muda ambao mashetani wanatawanyika ardhini hapa kwa kasi. Fa idha dhahaba shay'un min al-layl, lakini usiku ukitangulia kidogo, kiza kinapoingia kikatulia, fakhalluhum, waacheni kama mnawatuma watumeni, kama mnawaagiza waagizeni. Hii ni katika sunna zilizosahulika. Wa min sunani almahjurati aidan, na miongoni mwa sunna zilizohamwa, taghtiyatul awani, ni kufinika vyombo wakati wa usiku. Kufinika vyombo wakati wa usiku. Ametuelekeza Mtume alayhi salatu wassalam kwamba idha kana fi junhi llail, inapokuwa usiku unaingia, katika yale aliyoyaelekeza, ukiachilia mbali kuwazuia watoto, alisema finikeni vyombo vyenu, na kama mtakosa cha kufinikia, wekeni chochote juu ya chombo, hata kama ni kijiti. Maisha yetu ya kawaida haya imekuwa ni mazoea. Maji yenyewe yanatoka kwa taabu, kwa hiyo yanapotoka mtu ana ndoo zake 10, 11, labda hazina mifuniko, atachota maji atayatunza. Katika maelekezo ya Mtume alayhi salatu wasalam, hasa wakati wa usiku, hizo ndoo zifinike, na kama kuna mfuko uko wazi ufunge. Kama hamna mifuniko ya ndoo, chukua hata kijiti weka juu ya ndoo, kijiti tu weka juu ya ndoo, lakini ndoo zote ili mradi ziwe zimefinikwa kwa namna rasmi au isiyokuwa rasmi. Kwa nini? Imekuja katika hadithi nyingine ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwamba katika mwaka, maana ya hadithi, kuna siku usiku wake ni usiku wa kuteremka mabalaa. Hadithi sahihi. Kuna usiku mmoja katika mwaka inakuwa ni usiku wa kuteremka na balaa. Kwa hiyo chombo chochote kitakachokuwa wazi, huenda balaa ikateremka kwenye chombo hicho, na hatujui ni balaa ya sampuli gani. Kwa hiyo chukua tahadhari. Inawezekana kuna maradhi mingi yanatusumbua, sababu yake ni kuacha vyombo wazi. Kwa hiyo tuihuishe sunna hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa mina sunani almahjura, na miongoni mwa sunna zilizohamwa ni kuswali ukaweka sutra mbele yako, kizuizi. Wengi tunaingia misikitini, hasa tunapokuwa wenyewe, ukuta uko huku, wewe unasimama kule safu ya tano, na hapa baina yako na ukuta hakuna kizuizi chochote. Bwana Mtume anasema idha salla ahadukum falyusalli ila sutra waliyadnu minha, mmoja wenu anaposwali aweke kizuizi na awe karibu na kizuizi chake. Mmoja wenu anaposwali aweke kizuizi, kitu kilichoinuka kidogo kinachoonyesha mpaka wa matumizi yake kwenye swala, Ili mtu akipita baina yake na kizuizi amzuie, lakini akipita mbele ya kizuizi huyo ana uhuru wa kupita. Kwa hiyo kama unaswali ukiwa maamuma, imamu wako ndiyo sutra yako. Lakini kama unaswali ile hali uko mwenyewe, ni sunna iliyokokotezwa kuweka sutra. Inawezekana kama hakuna nguzo hapa katikati ukasogea mbele, lakini mashallah naona kuna vibao pale. Nafikiri katika matumizi ya vile vibao, nafikiri itakuwa ni pamoja na matumizi hayo ya sutra. Kwa hiyo tumefanyiwa wepesi, usijifanye hamnazo kwa dhamina, swali tu na swala yangu itakuwa sahihi, iwe sahihi. Lakini kwa nini umeacha sunna hii ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam? Kitu gani kimekuzuia? Ulipata uzito gani? Unaswali ukaweka kiti mbele yako, raha mustarehe. Kwa hiyo hii ni katika sunna zilizohamwa na tunaweza kuzifanyia kazi, hivyo tuzifanyie kazi. Wa min as-sunani al-mahjurati aidan, na kadhalika miongoni mwa sunna zilizohamwa ni watu kusalimiana sawaan wanajuana au hawajuani. Madamu tu huyu ni Muislamu, hata kama hujui anaitwa nani, mwenyeji wa mkoa gani, ni kabila gani, anaishi mtaa gani, madamu ni Muislamu, salim alayhi, msalimie. Sahaba mmoja aliwahi kumuuliza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ya Rasulullah, ayu lislami khair, ewe Mtume wa Allah, ni matendo gani bora katika Uislamu? Bwana Mtume akamwambia, tut'imu at'am, katika matendo bora ni kuwalisha watu chakula. Wataqra'u salama ala man arafta wa man lam ta'rif, lakini pia msalimie umjuae na usiyemjua, madamu tu ni Muislamu eh? Kwa sababu salamu hii assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, kwa thamani yake hapewi isipokuwa Muislamu. Ndivyo alivyo maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, la tabda'u alyahuda wan nasara bisalam, msianze kuwasalimia Mayahudi wala Manasara kwa salamu hii. Na katika Uislamu panapotajwa salamu, sio shikamoo, sio umeshindaje, sio wajionaje na mfano wa hayo maneno. Salamu ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kwa hiyo wazee ambao mnapenda shikamoo, hii ndiyo salamu katika Uislamu. Maana kuna mzee mwambie assalamu alaikum hata mara 10, lakini bila ya shikamoo anaona hujampa heshima yake. Hakika anayekupa salamu hii assalamu alaikum amekupa zaidi ya hiyo heshima unayoitafuta kwenye shikamoo. Kwani Mtume kwa nafasi yake, kwa hadhi yake, alikuwa anasalimiwa salamu gani zaidi ya hii assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh? Kama kutakuja mengine, umeamkaje, umeshindaje, wajionaje na hali, wana hawajambo, mmekewa, mwabesa, haya mengine. Lakini salamu kama salamu ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa hiyo maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwenye salamu ni watu kukithirisha kusalimiana, na usibague katika salamu kwamba huyu namjua, salamu alaikum, huyu simjui, humpi salamu. Hapana. Ukifanya hivyo utakuwa unakwenda kinyume na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Bali wanasema wanachuoni, ukikutana na mtu ambaye Uislamu wake haujakubainikia, pia mpe salamu, sababu Waislamu tuna alama zetu eh? Ukimuona yule jinsi alivyo, ukimtazama tu muonekano wake, unajua huyu ni Muislamu. Hupati tabu kumpa salamu, hata kama ndio mara ya kwanza mnakutana. Lakini kuna wengine wanaweza wakakupa wakati mgumu kumjua tu kwamba huyu ni Muislamu au sio Muislamu. Unamwangalia kichwa mpaka unyayo, jinsi alivyokaakaa na thamani ilivyokuwa na heshima, unaona kama vile hastahiki, lakini madamu hujambaini, mchukulie kuwa ni Muislamu na mpe hiyo salamu. Sasa inawezekana hatua hiyo ni hatua ya mbali. Leo hatusalimiani hata sisi Waislamu, sisi kwa sisi, madamu tu hatujuani. Bali baya zaidi, mara nyingine tunajuana hatusalimiani kwa kuwa tumepishana kwenye mambo fulani ya kielimu. Mimi naona hili linafaa, huyu anaona hili halifai, na wote ni wanasunna na wote ni Waislamu, lakini kwa sababu tu tumepishana katika mitazamo, Ambapo inawezekana ni mitazamo yenye mapana, watu wanaruhusiwa kupishana, lakini leo unatoa salamu, wallahi kuna Muislamu haitikii salamu na amekusikia zaidi ya hapo ananuna. Laisa hadha min alislami fi shay. Huu si Uislamu uliofundishwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na yasema haya kwa uzoefu, hadatha li marra, hili limenitokea mimi mwenyewe wakati fulani, mimi mwenyewe ninayezungumza limenitokea kwa mtu mmoja ambaye namtambua. Nilimkuta kasimama na mwenzake, nimeenda kumsalimia. Wallahi alikataa kuitikia salamu yangu, na nimekwenda nikawapa mkono, mkono pia akaukataa, akarudi nyuma mita 100. Nikamwambia sogea ya akhi, kulikoni? Amekasirika, amevimba. Nyinyi mmepinda bana, nyinyi watu wa bid'a bana, hatuwezi kuwasalimia. Lakini fi nafsi alwaqt mtu huyo msikiti anaoswali, nikitoa khutba anasikiliza, maana yuko Arusha hii na sisi tutatembea humu. Leo tuko Mgobani, kesho tuko Kisimani, kesho kutwa tuko msikiti fulani. Katika tembea tembea zetu kuna misikiti tunatoa khutba na yeye yupo anasikiliza. Lakini pia tunaswalisha mara nyingine, yuko nyuma anaswali nyuma yetu. Lakini ukimpa salamu, assalamu alaikum, kainua mdomo hivi. Laisa hadha min alislami fi shay. Kwa hiyo alichokielekeza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, sallim ala man ta'rif wa man la ta'rif, msalimie umjuae, msalimie kadhalika usiyemjua. Miongoni mwa sunna zilizosahaulika, na sunna ni nyingi, tuhitimishe na hii, kutumia fursa ya muda wa mwisho siku ya Ijumaa kumuomba Allah azza wa jalla. Mara nyingi unapofika muda wa jioni, wengi wetu tunashughulishwa, wenye kazi na wasio na kazi. Lakini tambueni kuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliwahi kusema, inna fil jumu'ati la sa'atan la yuwafiquha 'abdun muslimun yas'alu Allah khairan illa a'tah, au kama qala alayhi salatu wassalam, ndani ya siku ya Ijumaa kuna muda fulani, kuna saa inaitwa saatul ijaba, ni muda wa kujibiwa dua. Hakuna Muislamu yoyote ambaye ataupata muda huu akamuomba Allah la kheri isipokuwa Allah atampa. Ndani ya siku ya Ijumaa kuna muda Muislamu yoyote atakayeudiriki na kuupata muda huu akamuomba Allah jambo lenye kheri, Allah anampa. Na katika hadithi sahihi muda wenyewe ni saa ya mwisho baada al-asri, kabla ya kuzama jua na kumalizika kwa siku. Ni kipindi ambacho tunashughulishwa, lakini ni saa au ni muda ambao unaitwa saatul ijaba. Hebu jaribu kulifanyia kazi hili, ihuishe sunna hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, angalau kabla al-maghribi bi saa, kabla ya maghribi kwa takriban saa moja, ingia msikitini, muombe Allah. Una shida nyingi, una matatizo mengi, una changamoto nyingi katika maisha, na Bwana Mtume ashatueleza huu muda ukiudiriki, ukimuomba Allah, Allah anakupa. Ndugu zangu katika imani, tumekumbushana haya machache katika mengi miongoni mwa sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ili tuzifanyie kazi. Lakini tuhitimishe kwa maneno ya mwanachuoni mmoja, maneno ya thamani sana aliwahi kusema. Nitaeleza kwa maana yake. Anasema hakuna haja mtu kushughulika na bid'a wakati ambao hakuna atakayekufa miongoni mwetu akawa amemaliza kuzifanyia kazi sunna zote. Hakuna haja ya kujishughulisha na bid'a wakati ambao hakuna yoyote miongoni mwetu ambaye atakufa ile hali ameshazifanyia kazi sunna zote. Yupo huyo? Hayupo. Tuwatazame wale waliokuwa na umri mkubwa miongoni mwetu. Inawezekana katika haya tuliyokumbushana kuna moja ndio sasa analisikia. Inawezekana wale ambao umri wao umetangulia miongoni mwetu, katika haya machache tuliyokumbushana, inawezekana kuna wengine ndio mara ya kwanza wanayasikia, muda mrefu walikuwa wanakwenda kinyume. Kama hivyo ndivyo, na haya tuliyoyasema ni machache katika mengi miongoni mwa sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Uko wapi muda wa kujishughulisha na bid'a?
Uko wapi muda wa kuyafanya yale ambayo hayajafundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Enyi wana sunna, tuzifanyie kazi sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Innal muhibba liman yuhibbu muti'un, ikiwa sisi tunampenda Mtume, hakika siku zote umpendaye kwake unakuwa mtiifu. Hivyo nasi kwa kuwa tunampenda Mtume alayhi salatu wassalam, tumtii katika yale aliyotuelekeza. Ibadallah, sallu wa sallim ala rasulillahi Muhammad ibn Abdullah, fa inna Allaha ya'murukum bidhalika hina yaqul inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, وبارك على Mohammadyn وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أحينا على السنة وتوفنا على السنة واحشرنا مع أهل السنة واجمعنا بهم في الجنة مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم اجمع قلوبنا حب نبيك Mohammadyn صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم املأ قلوبنا حب نبيك Mohammadyn صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم ارزقنا محبته، اللهم ارزقنا محبته، اللهم ارزقنا محبته والعمل بسنته، والعمل بسنته، والعمل بسنته برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اهدنا واهد بنا وأصلحنا وأصلح بنا، حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم اجعلنا من أهل السنة الذين يتبعون رسولك ونبيك محمدا صلى الله عليه وآله وسلم برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا Mohammadyn وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.